Mama Tanya, ina maana hakuna kitu chochote kinachoingia katika hiyo akili yako. Huelewi kwamba nimeshakuambia hiki chumba kikubwa cha kaka yangu nitalala mimi na ndugu yangu. Sasa wewe unakaa hapa kama nani? Unajua wakati mwingine umekaa hapa umeweka na uchungu, sura ya huzuni, utasema kweli unasikitika kwa kile ambacho kimetokea, kumbe ni kweli uliamua kumuua, si ndio? Halafu kila tunachokuambia sisi kama dada wa marehemu hakuna kinachokuingia katika akili. Umesema utakaa hapa usubiri 40 ya mume wako iweze kuisha. Sisi hatujakataa hilo, lakini tunachojaribu kupingana na wewe ni wewe kuanza kuwa kimbelembele kwenye mali ya marehemu, wakati huyu Baba Tanya alikuwa ni kaka yetu. Unatakiwa uelewe kama kaka yetu sisi alisema kwamba sisi tupewe mali. Wewe unasimama hapo katikati kama nani? Unasimama kama nani? Hicho ndo nisichoelewa hata mara moja. Wifi, unajua nimejitahidi sana kunyamaza na kila kitu unachokizungumza nimejitahidi kukiweka pembeni. Wifi, unaona kina Tanya bado wanahitaji masomo. Tanya yuko chuoni, hakufanikiwa kupata mkopo. Anahitaji kutumia mali za baba yake ili aweze kusoma. Na kuomba wifi yangu, basi watoto wangu waweze kumaliza yale masomo, kisha basi mtachukua kila kitu ambacho mnadhani ni cha kaka yenu. Lakini pia kumbuka, hivyo vitu vya kaka yenu havikuja tu vyenyewe hivyo. Ni lazima tulifanye kazi kwa bidii, mimi na mume wangu. Wakati mume wangu alipokuwepo, mbona sikuona mtu hapa nyumbani akisema kwamba hivi vitu ni vya kaka yake? Mbona mlikuwa hamji kufanya hivyo? Mlikuja kwa amani na upendo. Kwani sasa hivi kimebadilika nini wifi yangu? Mbona mimi kama sielewi? Wifi, tafadhali hebu tuache na amani yetu, tumalize msiba. Wacha nikwambie Mama Tanya, hautotufundisha ni kitu gani cha kufanya na tukakaa hapa tukakusikiliza. Unajua mimi nimekuwa ni mtu mwema sana mpaka nimekuja kukuambia haya. Nisubiri msiba uishe. Msiba uishe ukiwa unafanya kitu gani? Hao kina Tanya ni watu wazima. Tanya amekuwa mtu mzima sasa hivi. Anasoma nini? Anataka ameze vitabu ama amalize vitabu anywe kabisa na supu. Nikwambie tu Mama Tanya, yule Tanya sasa hivi anaweza kuolewa na akakaa kwa mume wake, akakaa akahudumia ndoa. Sioni sababu ya mimi kupoteza pesa za kaka yangu kwenda kumsomesha. Unajua hata hivyo Tanya hana akili shuleni. Kwa hiyo kwa nini tupoteze pesa za kaka ili akasome yeye? Yeye akasome ni kama nani? Tuache unafiki. Mimi sitaki unafiki. Nataka kusimamia kitu kilichokuwa cha kweli. Nataka nisimame katika ukweli. Na ukweli ni kwamba Tanya hana akili yoyote ya kusoma. Wifi, kwa nini unakuwa na roho ya namna hiyo? Unakumbuka ulivyopitia matatizo. Hata sikufikiria wala kumwambia kaka yako. Nilipita na kuja kukusaidia mwenyewe. Wifi yangu, kwa nini unataka watoto wangu waendelee kupata shida na wasiwe na kitu chochote? Angalau basi uwamalize hiyo shule waliopo. Kama mume wangu angejua kwamba Tanya alikuwa hana akili, asingempigania asome. Tanya sasa hivi yuko mwaka wa pili, bado umebaki mwaka mmoja tu wa tatu aweze kumaliza. Mama Mishi, hebu fikiria, laiti kama lingempata Mishi wako ili, je, ungekuwa unayafanya hayo ambayo unayonifanyia mimi sasa hivi? Wifi, tafadhali nipatie nafasi. Ni hivi karibuni tu msiba wa mume wangu umetokea na hatujamaliza. Mama Tanya, nimeshakwambia hilo, utalifikiria katika akili yako. Angel, kwa jinsi ninavyoona, sioni amani ikitawala hapa nyumbani. Kina shangazi yani wamesimamia kucha kabisa, wanataka mama aondoke hapa nyumbani. Najua mimi naweza nikasimama, lakini siwezi kusimama dhidi ya kina shangazi. Na unajua kwa sababu gani, mdogo wangu? Inabidi tujiandae kwa vyovyote vile. Tumeshapoteza nguzo yetu, baba yetu hayupo, wa kututetea hayupo. Sikujua kama kina shangazi walikuwa wanatuonea wivu kiasi hiki, na wamesubiri mpaka baba ameondoka ndipo wamekuja. Wamejidai baba sijui alisomeshwa na hela za familia, baba sijui alifanya mbili tatu, lakini baba yetu pia namlaumu, hakuandika chochote. Angel, sijui maisha yetu yatakuwaje, ila najua mdogo wangu, tukisimama kwa juhudi tutaweza kufika mbali. Dada yangu, kwa kweli sioni mwanga huko mbeleni, sioni hata kidogo. Tanya, nimejaribu kuangalia dada, lakini sioni. Naweza nikawa labda ni mdogo, lakini dada yangu naona kila kitu. Sijawahi kujua kama mama angefanyiwa haya yote. Mama yetu unavyomjua na kuumwa kwake, tunampeleka wapi sasa? Tunaenda kukaa wapi? Hata kama tukisema tujitume tufanye nini, bado kina shangazi watachukua kila kitu. Dada Tanya, naona shule yangu ikiwa imeisha. Hakuna mtu wa kunipigania, sina mtu wa kunisimamia. Tumewaambia wajomba upande wa mama, wale ndo kabisa pombe zimewatawala. Haiwezekani, hakuna wa kutusimamia dada yangu, tumeisha. Angel, mbona unakata tamaa sasa hivi? Sikiliza nikwambie mdogo wangu, hakuna hata siku moja mtu anayepitia magumu akayapitia magumu daima. Lazima kutakuwa kuna njia ya kutokea. Angel, ipo njia tu, na hawa kina shangazi, ipo siku watakuja kuyataja majina yetu yote vizuri. Sasa hivi wanatuita majina mabaya, wanatuita majina ambayo sio ya kupendeza, wanamwita mama yetu mchawi. Ni sawa, ni kwa sababu ya mali, mali ambazo mtu yoyote akifa hazikwi na mali zake, zitabaki hapa. Angalia, wamechukua nguo zote zile za mama za gharama na wamesema ni baba alinunua. Mama hata kujitetea hawezi. Najilaumu mimi Tanya, mbona nimekuwa mpole kiasi hiki? Nimeruhusu haya yakamtokea mama yangu. Mama yangu sasa hivi anafukuzwa ndani ya nyumba na hatuna chochote cha kufanya. Dada Tanya, ni kweli tumekuwa wageni katika nyumba yetu wenyewe. Tufanyeje sasa? Hebu angalia, sisi ndo tumegeuzwa kama wafanyakazi. Hata 40 ya baba haijaisha. Dada Tanya, unasema tufanyeje? Mimi siuelewi hata ni kitu gani cha kufanya. Ama tuende kwenye sheria, lakini hawajui akaunti za baba. Natumai mama pekee ndo anajua hilo. Labda tungeongea na mama asije akawapatia akaunti za baba, tuweze kuchukua hiyo pesa ikatusaidia huko mbeleni, hata kama tutapanga chumba kimoja na kukaa sote ni sawa, lakini wewe unabidi umalize chuo ili uweze kunisaidia mimi. Dada Tanya, ni bora mimi nilioko olevu niache kuliko wewe ulioko chuo. Uko karibuni kumaliza dada yangu. Nasi mpenzi wangu, kuna chakula nyumbani, kuna tatizo. Mama yangu anachukua mali za kaka yake zote, yule mjombangu aliyekuwa tajiri. Kwa hiyo alikuwa anahitaji mwanasheria. Nikamwambia kuna mtu mimi nafahamiana naye ni mwanasheria, lakini sijamwambia kama ni wewe mpenzi wangu. Sasa nataka utuandalie document ambazo zitatuwezesha sisi kuweza kuwa na haki ya kuweza kumiliki zile mali za mjomba zote. Tafadhali Nasi, naomba ulifanye hili kama ni la kwako, kwa sababu ni la kwangu mimi mpenzi wangu. Naomba utusaidie tuweze kuchukua hizi mali zote, manake wale watoto wa mjomba pamoja na ule mke wake watazihamishia kwa mtu mwingine. Watoto wa mjomba wote ni wa kike, wakiolewa ina maana watawarithisha mabwana zao, kitu ambacho kitakuwa ni kibaya. Mama yangu atateseka na mama yangu.
Mishi, unajua hiyo ni kinyume na sheria na inaweza ikafanya hata mimi nikanyang'anywa muhuri wangu pindi itakapokuja kufahamika. Mishi, sio kwamba naleta vipingamizi katika kufanya hilo swala, lakini hilo swala ni kubwa sana. Kwa nini mnawanyang'anya haki zao? Mngewaacha. Mishi, wewe mwenyewe ni mtoto wa kike, hebu jitizame wewe, ni mtoto wa kike, lakini huko ukisema kwamba mtoto wa kike akiolewa ataenda kuwarithisha waume zao, wakati na wewe uko katika nafasi ambao walioko wenzako. Mishi, kwa nini mnakuwa mnagombania mali ambazo aliwacha mjomba yenu wakati kuna mke wake?
Na watoto. Sio kwamba napinga, lakini unajua wale kisheria wana haki. Wakisimama katika sheria wana haki. Kuna maandishi yoyote ambayo mjomba wako aliacha kwamba mama yako ama familia yake ndo ambao warithi? Yule huyo shangazi yako si mke wa ndoa ama?
Hivi Nasi, tumekuja kumwongelea hapa shangazi yangu kweli? Mimi si nimekuomba msaada mimi kama Mishi. Unamwongelea shangazi yangu sasa hapa wa nini? Eh? Sheria gani? Wewe unataka hizo mali wazipeleke wapi? Mali za mjomba unafikiri ni mbili tatu, ni nyingi. Na wakiziona wale watazibuka masikio. Na nikwambie tu, huyo mama yake Natanya amemuua mjomba wangu. Na ndio maana mama yangu na dada yake wanachukua mali. Sikiliza nikwambie Nasi, niambie kama utanisaidia ama hutonisaidia. Sio utakaa hapa ukiniuliza maswali kama mimi ni mwizi. Mimi sio mwizi. Wala mimi sijaja hapa kwa ajili ya kuanza kukuomba sijui kama ni vipesa hivyo unavyotaka vya kulipwa vya ugali utapata. Nitaongea na mama yangu atakupatia. Lakini usije ukaongea vitu ambavyo huvijui. Wewe ni mwanasheria na kutumia tu ili upate ugali na sio vinginevyo.